Kutana kubwa kuliko. Kubwa kuliko. Yaani sio kubwa kuliko movie, kubwa kuliko ambalo sijawahi kuliona.
Katika hizo hizo hapo hapo
Unauliza jamani, si ndio hapo hapo nitaenda kufanyia wapi mishe zangu? Utafanyia nyumbani. Nyumbani kujistiri, kila mtu ajue unachokifanya. Na hii kutana kubwa kuliko. Unajua, ngoja nikwambie, ukifanya kazi ya baa kwa mazingira yoyote, kuna wale wateja unawajua hawa ni wa kila siku. Hawa ni wateja wetu wa kila siku. Hasa ukiwa umefanya sehemu muda mrefu, unajua hawa ni wa kila siku. Hawa ni wa kila siku. Ama huyu mgeni. Hasa yule bwana yule alikuwa mgeni.
Kwaje kwanza siku hiyo?
Nakwambia ni kubwa kuliko. Maana yule sio alikuwa nyoka, sijui niliona vibaya. Yule kaka kaja mgeni. Kwanza ili kwamba kumjua mimi ni mgeni, ile basi tunafungua saa 10, wateja anaanza kuingia saa 5, saa 6. Lakini yule mapema saa 12 kakaa pale. Anakunywa vibia vyake, anakula chakula, ana chati, ana laptop yake, anacheza cheza. Mimi nilivyoona tu nikajua huku kumgeni. Huyu kuku mgeni. Lakini kana namhudumia, hivi dada hapa mnakaga mpaka saa ngapi? Mpaka asubuhi. Watu hapa ukisema kwamba unasafiri, hapa ndo penyewe. Ukisema unasafiri haina haja ya guest pale. Unakaa unakunywa bia yako, unashangaa na show, watu wanacheza kanga moja, wanacheza nini? Yaani pale unashangaa, kumekucha majogoo saa 10, unaenda unapanda gari unaondoka. Haina haja ya guest. 10,000 yako tu ile itumie kwa kunywa, itumie kwa kula, utajua mwenyewe. Asubuhi panakucha unaondoka zako. Sawa dada, na nyinyi hapa mnaondokaga saa ngapi? Nikamwambia kama bai na kesha sisi tutaondoka. Basi mimi sitaki kukesha, nataka nipate mtu wa kupumzika naye, tunaweza tukaenda, maana mimi nimekuelewa. Mimi siwezi kwenda sehemu macho makavu bwana, mimi nahitaji nipige vitu vyangu, maana vile vitu vinahitaji ujasiri. Kwenda tu na mtu ambaye umjue kikunyongea guest humo. Mtu mwenyewe mgeni simuelewi. Sio mtu mzima, kijana tu wa kawaida. Lakini hapana, mtu umjui ndio umeanza kumuona. Bora hata ile midekio yetu ya kila siku unajua huyu mimi namjua huyu. Anifanyi chochote. Yule mgeni. Basi tukakaa naye pale mpaka saa 6. Saa 6 akaniambia sasa kwa muda huu mimi nitakuwa nimechoka. Na mimi tayari nishakunywa, unajua sisi tuna mazoea ya kipumbavu sana. Ambayo sasa haya hayatakiwi. Tutakuwa ndio tuna wale unasikia mauliwa guest, wameuliwa sijui wapi, kutafuta ugali wa watoto wa wenzako. Maana wale ni watoto wenzako, sio watoto wangu, sio wangu, watoto wa wenzangu. Ndio unafia huko guest. Maana kama siku ile mimi kisinge kinge, yani ngoja nikwambie kimeniamua mimi kelele zangu na mdomo. Yaani huu mdomo huu, masauti yangu makubwa makubwa ndio alionisaidia siku ile. Kama ni mtu mpole yule unamkuta amenyooka mle guest. Si unanielewa? Sasa tuondoke. Mimi tena sijataka mambo mengi. Meneja alivyoniona nimekaa na ule mtu muda mrefu na leo, meneja akajua huyu ananitoka huyu. Kaja mapema pale mezani. Huyu unaondoka naye, naomba hela yangu kabisa, maana huyu ana tabia kunikimbia. Tukacheka pale akapewa hela yake. Sasa mimi ukiwa sijalewa vizuri sitakaje yani kuondoka kwenda sehemu. Mimi nikamwambia bwana, mimi hapa bado mnogo hujanoga. Ulevi hujakaa. Kuna saizi yangu ikifika najua hapa nikifika ndani nalala. Lakini mtu aliozoea kukesha umpeleke tu akalale tikisa wewe na usingizi, hiyo itakuwa ngumu. Basi akaniambia ina shida, tutabeba hata kinywaji cha kunywa. Mimi tena nibebe hata kaka event kadogo hapo na kaeneji, maana ndo mchanganyiko wetu. Haya tuende. Wapi? Kaambia kumbe hata chupa hujachukua. Huu ndo mzuri, ngoja nimtafutie sehemu ambayo mimi nafanya nini? Naijua. Sawa twende. Nikampeleka sio mbali na bakwetu. Pana ukaribu tu kidogo, navuka tu barabara. Twende. Tukaenda tukachukua chumba. Tukafika ndani, si unakunywa pombe yako? Kunywa pombe yangu karibu. Kwanza kavua shati kabaki na singlet. Kaeka laptop movie. Tena mimi mgonjwa wa movie hatari. Pale tena ndo kama nimefika na kunja na nne. Nachezesha miguu. Kunywa taratibu. Akaniambia basi ngoja nikaoge mie tena. Kavua suruali yake huyo kaenda kuoga. Mimi tena niko hivi kwenye movie. Kama nishafika nyumbani na yule baba kama namjua. Kaenda kulala, kaenda kuoga, karudi. Karudi pale kaka, kwanza nikamwangalia kwenye pensi pale. Jamani. Nimeona vibaya. Sasa kwa pombe nikaona hebu ngoja nikaushe. Mimi nikaendelea na movie. Sasa mama basi unipe angalau kidogo mimi nilale wewe uendelee, maana umeniambia wewe unaga usingizi. Mimi tena haya. Sasa yeye alichobugi kaanza kuvua yeye ile pensi. Ehe, sasa binti anajiandaa sasa nivue, maana vile vinguo vya bana bwana. Mpaka uanze eka eka, uanze kuburuza, maana usiku tunajibana mpaka unashindwa kupumua. Uanze kujiburuza kujiburuza. Nikamuuliza we baba, hapo imesimama au hapo bado?
Yaani ilikuwaje kwani?
Mzigo hapa huku. Sasa pale sio alikuwa umewekea mfuko. Sijui ilikuwa unajua sasa hivi kuna watu wale manini yale yanavimba ya. Hizi ndude mbili si zinavimba sasa hivi. Mimi mara kwanza nilivyomuona nikajua na ule uvimbe labda.
Kumbe ni mzigo uko pale. Ajisemege joti, anazungushia huko. Si unanielewa? Nikamuuliza wewe, hapo ndo imesimama? Maana nikimuuliza vile kwamba ili kwamba hii nitahimili. Hapo ndo imesimama ama hapa bado? Ah, kwani hii kubwa hii? Nikamwambia we, huo mzigo? Ah, we mimi siwezi. Kama hapo bado mimi siwezi. Najijua kabisa. Ah, we mtu mzima. Nikamwambia wewe sina utu uzima huo. Una kadi ya kliniki. Tukaanza hapo. Sasa mimi ujue nimeelewa, mimi naongea kwa nguvu, ananituliza wewe. Ah, usiongee kwa nguvu, ongea taratibu, hivi vitu vya kawaida mimi nitafanya taratibu. Nikamwambia wewe mimi sio mjinga. Hivi akaniambia basi kama unataka kuondoka naomba hela yangu. Nikampa hela yake. Naomba hela yangu sio hii. Pale umekunywa, jihesabie umekunywa. Wewe si ndio umekunywa? Eh, wewe umekunywa, jihesabie umekunywa nini na nini. Mpaka na vya kubeba hivi hapa hujamaliza, jihesabie umekula nini. Kuanzia ile saa 1 tuliokunywa mpaka saa hizi. Nikipiga hesabu mikomba, nimepiga vitu kweli kweli. Pale shilingi 10 sina. Zaidi ya ile shilingi 45,000 aliyokuwa amenipa. Sura nielewa. Nikamwambia mimi sina hela, sikukuomba. Unajua sasa na sisi tuna yale midomo yetu. Aka mimi sikukuomba, ni kielele chako, sikukuomba. Sasa kama hukuniomba mzigo unabidi uubebe. Nikama